Karibu katika Simulizi TZ. Langu jina ni Mr. A Romantiki. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu. Na hii ni hadithi nzuri na ya kusisimua inayokwenda kwa jina la Bikra ya Ukombozi wa Kijiji. Hii ni sehemu ya kwanza. Hapo zamani za kale, katika kijiji tulivu kiitwacho Namara, kila mtu aliishi kwa furaha kijijini hapo. Kijiji kilikuwa kimezungukwa na miti mirefu na watu wa huko walikuwa na sheria maalum walizozifuata. Sheria moja muhimu sana ilikuwa kwamba wasichana wote walipaswa kukaa safi, ikiwa na maana ya kwamba iliwabidi kubaki na bikira zao hadi kuolewa. Sheria hii ilikuwa maalum sana kwa watu wa Namara na walihakikisha wasichana wote wanaifuata kwa uangalifu mkubwa. Wazazi wa Namara walijivunia sana mila hii. Waliamini kuwa binti zao walikuwa safi na walikataa ukafiri. Mara nyingi walijisifu wenyewe kwa wenyewe, wakisema mambo kama binti yangu ni safi kama wasichana wote katika kijiji chetu. Ilikuwa ni fahari na heshima kwao, ishara ya malezi yao mazuri na heshima kwa desturi zao. Hata hivyo, siku moja jambo lisilotazamiwa lilitokea. Bahati mbaya sana ilikipata kijiji hicho na kuinua laana. Laana hii ya maafa ilifunuliwa kuwa ni bikira wa kweli pekee ndiye angeweza kuwa suluhisho. Pia kulikuwa na ahadi kwamba msichana bikira ambaye alisaidia kwa dhabihu angeolewa na mkuu, na wazazi wake wangepokea zawadi nyingi na pesa. Kwa kufurahishwa na matarajio ya binti zao kuwa sehemu ya kifalme, kila mzazi alileta binti zao kwenye jumba la kifalme. Walikuwa na hakika kwamba wasichana wao walikuwa mabikira wenye shauku ya kushinda tuzo na kurejesha amani katika kijiji chao. Umati ulipokusanyika, mzee wa mila alisonga mbele akiwa na chungu mikononi mwake. Alihutubia kila mtu akisema, katika chungu hiki kuna mkufu maalum uliobarikiwa na miungu. Bikira wa kweli ndiye anayeweza kuona na kuutoa. Huu ndio mtihani ambao miungu imetupa kuwapata watakaobeba sadaka. Wasichana walijipanga kwa woga, huku wazazi wao wakitazama kwa kujiamini. Mmoja baada ya mwingine, wasichana walitumbukiza mikono yao kwenye sufuria, lakini kila wakati hawakuona chochote. Kila msichana alikuja mikono mitupu na manung'uniko kati ya umati yaliongezeka. Basi ikawa zamu ya mabinti wa chifu waliojulikana kwa umaridadi na uzuri wao. Binti wa kwanza akasonga mbele kwa kujiamini, lakini pia hakuweza kuupata ule mkufu. Binti wa pili alikadhalika akashindwa pia. Hatimaye binti mdogo aliingia ndani, mikono yake ikitetemeka, lakini pia alikuja mtupu. Wanakijiji walipigwa na butwaa mno, minong'ono ikajaa hewani. Hii inawezekanaje? Hata mabinti wa mfalme? Wazee walitazamana macho kwa kujiuliza na kupigwa na mshangao mkubwa na wasiwasi uliozidi kutanda mahali pale. Siku zote walikuwa wakiamini kwamba wasichana katika kijiji hicho walikuwa safi, wakizingatia mila walizopenda. Lakini sasa inaonekana kuna kitu kilikuwa kimeenda vibaya sana. Habari za mtihani huo uliofeli zilienea haraka katika kijiji hicho na kusababisha kutoamini na mshtuko. Wasichana walianza kupiga kelele Sio kosa letu, ni Maswa. Uvumi ulivuma, umakini uligeuka. Maswa mgeni kutoka jijini. Kijiji kilianza kunung'unika, wakimlaumu kwa fujo na maafa yaliyoikumba kijiji chao kilichokuwa na amani. Alikuja hapa na kubadilisha kila kitu, na wanawake wazee walinungunika. Wasichana wetu walikuwa wakifuata mila. Sasa angalia nini kimetokea. Mwanakijiji mwingine alikuja akisema, Maswa alileta njia za laana kwenye kijiji chetu. Ilikuwa hivi, muda mrefu uliopita, msichana aitwaye Maswa alikuja kumtembelea shangazi yake katika kijiji cha Namara. Alitoka jiji kubwa na alikuwa mrembo sana. Siku zote alivaa nguo ambazo zilivutia macho ya kila mtu. Maswa alitembea kijijini kwa kujiamini, kama kwamba alikuwa malkia na kila mtu alimwona, haswa wanaume. Maswa kila alipopita, wanaume walikuwa wakinong'ona, mtazame yeye, ni mrembo sana. Wasichana wa kijiji walimtazama pia, walistaajabia jinsi alivyovaa na kutembea, wakitamani wangekuwa kama yeye. Nataka kuwa kama yeye tu. Na kwa hivyo walimtazama kwa karibu, wakitumaini kujifunza zaidi juu yake na labda kuwa kama yeye siku moja. Lakini hawakujua Maswa alikuwa na siri ambayo ingebadilisha kila kitu pale kijijini. Maswa alikuwa na siri ambayo hakuna mtu kijijini aliyeijua. Wanaume walivutiwa na urembo wake. Walikuwa wakimpa zawadi na pesa, lakini si kwa sababu tu alikuwa mrembo. Maswa alikuwa akikutana na wanaume hawa kwa siri, na badala ya zawadi zao alitumia wakati pamoja nao kwa njia ambayo kijiji hakingeidhinisha. Siku moja Zambira, binti wa chifu, alitamani kujua ni kwa nini siku zote alionekana kuwa na vitu vipya na pesa. Zambira aliamua kufuatilia kimya kimya ili kujua nini kinaendelea. Aliona mkutano na wanaume mahali pasiri na kisha akaondoka na begi dogo. Zambira alishangaa na kufikiria, kwa hivyo siri hii ya Maswa wanaume humpa zawadi kwa kuwa pamoja nao. Alijiuliza ikawa angeweza kupata zawadi pia. Siku zote Zambira alikuwa msichana mzuri anayefuata sheria za kijiji, lakini sasa alikuwa na hamu ya kujua. Alitaka kujisikia kama vile alivyofanya. Siku iliyofuata, Zambira alimwona mfanyabiashara mdogo ambaye alikuwa akimtazama kwa muda. Aliamua kujaribu kile alichokuwa ameona kufanya. Zambira alizungumza na mfanyabiashara na kukubaliana naye kukutana naye kwa siri. Mfanyabiashara alimpa zawadi na pesa kama vile alivyofanya kwa ustadi. Zambira alisisimka sana na kujiona wa pekee. Hii ni rahisi sana, alifikiria. Naweza kupata mambo mazuri pia zaidi. Hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi hii nzuri na ya kusisimua inayokwenda kwa jina la Bikra ya Ukombozi katika Kijiji. Usikose sehemu ya pili ya hadithi hii nzuri ya kusisimua. Je, Zambira atakubali kukutana na huyu mtu mwana wa mfalme? Langu jina ni Mr. A Romantiki.